Okay. Today we are going tunajadili vitu viwili, social loans and bank loans, multicellular and unicellular family. Hii topic au mada ya leo tunazungumzia wewe kijana, wewe mbaba, wewe mkaka ambaye umeproduce huko, umeweka mtoto nje, kamchukue mtoto wako, stuka, stuka mapema. Kuna kitu kinaitwa social loan na asilimia 90, 80 mpaka 100 waajiriwa wengi wa serikali wana pay social loan, wanalipa madeni ya social loan. Social loan ni deni la namna gani na bank loan ni deni namna gani? Social loan ni deni ambalo huyu mtoto wako kipindi anafanya purukushani za shule kufikia mafanikio amesaidiwa na watu tofauti tofauti. Mjomba amemsaidia, shangazi amemsaidia, dada amemsaidia, sijui anti amemsaidia. Kwa mwishoni anapopata ajira, hizi zote hizi ni fadhila. Social loan ndio nasema ni mkopo inayotokana na fadhila aliyotendewa huyu mwajiriwa, na wengi ni wale extended family, mtu ambaye baba alimtelekeza. Tuzungumzia ambao labda ni orphan, hiyo ni Mwenyezi Mungu tu, bahati mbaya sawa, lakini wewe ambaye una mtoto wako yuko Nangurukuru, yuko Namtumbo, yuko Turiani, yuko wapi, msaidie, kwa sababu usipomsaidia wenzako wakamsaidia, dada yako akamsaidia, kaka yako akamsaidia, mdogo wako akamsaidia, hawa watu anti yenu akamsaidia, huyu mtu lazima aje alipe social loan. Social loan zinaweza zikapelekea akaingia mtu kwenye bank loan, kwa sababu akiwa employee ameajiriwa, lazima alipe fadhila. Sasa hizi fadhila hizi ni yani amepita tofauti tofauti, yani kwa kaka, kwa shangazi, kwa mjomba. Hii haya ni sio fadhila by professional, lakini by the way ni fadhila kwa sababu amefikisha lengo, na sio fadhila zimesababishwa na wewe baba ambao umempelekeza mtoto. Hiki kitu CHALUFIGHTER Hot Site, hiki kitu kinaitwa thermometer, degree of coordinate and hotness of the body. Na asilimia 90 ya waajiriwa wengi wanapitia hizi mambo, kwa ni vigumu kutoboa. Yule ambaye mzazi wake amemsomesha tunaita unicellular. Unicellular ina yani unicellular ni mtu baba na mama wamemsaidia, ni tofauti na huyu mtu ambaye amesaidiwa mjomba, shangazi, kaka, binamu. Ni vigumu sana, kwa sababu hizo tunasema multicellular. Kwa huyo mtu lazima apay it in any circumstance, in any circumstance, in any situation, lazima azilipe. Kwa sasa kwa mada yetu kwa haraka haraka, lazima wewe baba, wewe kaka ambao una mtoto wako yuko Namtumbo, yuko wapi, yuko Nangurukuru, msaidie ili huyu mtoto apitie unicellular. Yaani wewe baba akupigie baba, baba akupigie mama, lakini sio kila mtu ampigie, sio kila mtu ampigie, na kila mtu akimpigia sasa ndio zile zinaitwa social loan. Lazima alipe madeni kwa sababu alienda kwa mjomba akakaa yuko form 3, akaenda kwa shangazi akakaa yuko form 4, akaenda kwa dada akakaa yuko form 6, akaenda kwa baba mdogo alipo chuo kikuu, mpaka anaajiriwa amepasi ame by different assistance enhancement za watu tofauti. Kwa huyo mtu kublock uchumi, na most of them wapo ambao wanamsikiliza watumishi wa umma, wapo wanaosikiliza mtumishi uliojiajiri, lazima upay social loan. Kwa unafikiri anakuwa stagnant. Lakini hawa wenzetu ambao hata kama babake yani hana kipato kikubwa, ila amepambana baba, ameuza kuni, ameuza pombe, ameuza mgahawa, amemsaidia mtoto wake mpaka anafika level fulani. Ukisaidiwa na serikali it is okay, lakini hivi vitu indirect or direct, inaenda sakamu lazima ulipe. Kwa hiyo hili linasaidia wewe baba, wewe kaka, msaidie mwanao, na ndio maana wengi wanakuja kuwa baadaye na nini, wanakuja kuwa na mauchungu kwa njia zinazopitia. Unashangaa mtu fulani mbona msaidii babake, mtu anaweza kumsaidia mtu kwa sababu wewe hauna some sort of element of assistance yoyote. Kwa hiyo kipindi chetu cha Thermometer kinazungumzia wale wa baba wanaosababishia watoto wao wakalipa madeni via social loan, via multicellular different branch assistance. Mwishoni kabisa mtoto mjomba Alishakaa, kumbuka alishakaa yuko form 6. Kapiga mtoto baba mdogo, alishakaa yuko chuo kikuu. Kapiga mtoto wa shangazi, alishakaa yuko leo. Kapiga mtoto wa baba mkubwa wakati alikaa alivyokuwa yuko darasa la saba. Kwa hiyo maana yake hivi ni, lakini bora itokee an orphan, baba na mama wamefariki, it is over. Lakini kwa wewe ambao mtoto wako tayari yupo, baba wewe upo, msaidie mtoto wako, beba jukumu, labda ung'ang'anie. Maana kuna some kind of different tribe wanapenda kung'ang'ania watoto. Baba anataka, mama anang'ang'ania, wewe mwachie. Lakini kwa wewe ambao baba anataka unakupa, msaidie mwanao ili avoid what social loan, kuwa multicellular, yani multicellular different branch, huyu anapiga, huyu anapiga, tributary distributary amezitengeneza, au tunaita madeni through society. Even if it's extended family, lakini umesaidiwa na baba na mama, wanakuwa wanakuomba tu kama bwana mjomba, lakini it's not important kumpa usimpe. Lakini kuna wale ambao wamesha kusupport, you must pay it. Hata kama una utaingia chogo, utaingia malema, utaingia binadamu, utaingia kwenye mikopo ya kuacha kadi. At the end of the day, inafika kipindi miaka 60 unaanza kutafutia watoto wako sasa, miaka 45, miaka 15, mwisho wa siku unakumbana na kikokotoo asilimia 40, na kikokotoo kinasaidia kwa sababu unakuta wewe baadaye ueleweki, bado unaendelea kulipa mshahara ule, miaka kadhaa unaenda kufariki, unakufa, you're going to die, you can call it terrible death. Na hii inasababishwa na wababa ambao hawawajibiki kwa watoto wao. Kwa ili wewe baba uliomtelekeza mtoto wako msaidie ili avoid katika strategic au katika situation ya kupata social loan, madeni. Hayo madeni mzee, nani avoidable? Unaweza usiyaone direct, lakini hayo ni madeni na usipoyaweza kuyakava na uwezi kuyakava in 100%, lazima kuna utayamisi tu, na ukiyamisi ndo lawama na utafanya wenzako tu wasisaidiwe. Kwa hiyo wewe baba sasa, wewe mkaka uliotia ujauzito wapi, mchukue mtoto wako msaidie apate elimu, apate kazi. Thank you, asante. Cameraman, tumemaliza.